Sasa hii ya leo inaanza tu, kuna jamaa mmoja anatiwa vitasa vikali na mrembo mmoja baada ya yeye kumweka kitasa kimoja tu mwanamke mwingine. Sasa utajiuliza imekuwaje kufikia hapa? Usijali, nitakuonyesha. Lakini kama una roho ndogo, kiukweli hii ya leo inabidi ujishikilie vizuri. Picha inaanza, kuna mwanamke mmoja anaonekana anakimbia huku amebeba mtoto wake. Mkononi pia ana begi. Huyu mwanamke anaitwa Christabel. Christabel alikuwa anakimbia kuelekea hospitali, na hiyo ni kwa sababu mwanaye aliyembeba anaumwa sana. Christabel alipofika hospitali, nesi akamwambia kwamba mwanaye ni mgonjwa sana na inatakiwa apate matibabu ya haraka, lakini kabla matibabu hayajaanza inabidi kwanza alipie ndio mtoto afanyiwe matibabu. Na hapo alipo hata kadi ya hospitali ya mtoto hana. Ukimwangalia Christabel anaonekana amechoka kweli kweli kimaisha. Christabel alianza kumpigia simu mume wake ili aje na kadi ya hospitali ya mtoto, lakini pia aje kulipia matibabu. Maana yake bila hivyo mtoto hawezi kuhudumiwa. Hii ni hospitali ya private. Alipiga sana simu lakini mume hakupokea. Sasa tuje upande huu wa pili. Kuna watu wako busy wanapiga sherehe, yani wanaenjoy maisha. Hapa tunakutana na Rachel, yeye ni engineer, yuko na mke wake ambaye ni Sandra. Alafu huyu ni Collins, yeye ni daktari lakini pia ana hospitali yake binafsi. Pembeni yake ni mke wake ambaye anaitwa Rita. Sasa kiufupi hawa wamejipata. Muda sio mrefu anaingia rafiki yao watatu. Huyu anaitwa Martins, na hajaja peke yake, amekuja na mrembo mmoja ambaye anaitwa Cherry. Cherry mwenyewe ana wenge kweli kweli, yaani anafika akaanza kusalimia kila mtu, lakini hakuna anayemwitikia, kila mmoja anamshangaa. Collins akamuuliza Martin, vipi? Kwani huyu nani? Martin akamwambia kwamba subirini kwanza, yaani ndo kwanza tumefika, subirini kwanza tupoe, alafu nitawatambulisha huyu ni nani. Cherry mwenyewe hana muda, yaani yuko busy anakunywa kila anachokiona pale, mara achukue ugali, ugali wenyewe anakula na kucha. Sasa hao wote ni marafiki na leo walikuwa wameamua kukutana, kila mtu aje na mke wake. Lakini tatizo ni kwamba huyu Cherry sio mke wa Martins. Rafiki zake wakauliza kwamba tumekubaliana kwamba tunakuja kila mtu na mke wake, huyu ni nani? Martins akawaambia kwamba mke wake hawezi kupatikana kwa sasa na ndio maana ameamua kuja na huyu. Sasa hayo mengine waachane nayo, cha msingi hapa waenjoy maisha yaende. Rita na Sandra walikuwa wanamwangalia Cherry kama vile wanatamani kumrukia wamtie vichwa pale. Ilibidi wanaume watoke nje kuongea. Rachel akamwambia Martins kwamba wewe una mke na tulikubaliana hapa unakuja na mke wako. Sasa mbona unaanza kuleta wanawake wa ajabu ajabu? Kama mke wako hayupo basi ungekuja peke yako. Lakini Martins akawaambia kwamba wamuache kama alivyo, kila mtu aangalie mambo yake na mtu wake, alafu akarudi ndani. Sasa huku ndani watu wakiendelea kula maisha, hapa nje akaja yule mwanamke ambaye alikuwa hospitali na mtoto wake. Alikuwa ni mchafu na amechoka. Alipotaka kuingia, walinzi wakamkataza. Wakamwambia hapa ndani wapo watu wa muhimu sana wanakula, kwa hiyo hatuwezi kukuruhusu wewe kuingia. Lakini aliwabembeleza sana, akawaambia kwamba mume wangu yuko hapo ndani na nataka niende nikaongee naye kwa sababu mtoto wetu yuko hospitali na ni mgonjwa sana. Walinzi hawakumwamini kwa sababu watu waliokuwa ndani walikuwa na status kubwa sana. Kwa hiyo haiwezekani huyu mwanamke akawa mke wa mmoja wa wale jamaa. Baada ya kuwasumbua sana, walinzi wakamwambia kwamba utaingia ndani, lakini tukijua unadanganya basi ni sisi na wewe. Wakamfungulia mlango akaingia ndani. Alivyoingia akaenda moja kwa moja mpaka kwa Martins. Kumbe bwana, huyu ndo mke halali wa Martins. Akawasalimia pale wote, alafu akamwambia Martins kwamba mtoto yuko hospitali anaumwa sana, nimekupigia simu lakini ulikuwa hupokei. Alright, mimi ni Samro sasa na hii ni The Scenes. Kama bado hujasubscribe, gusa hicho kidude. Lakini pia kujiunga na group letu la movie WhatsApp bure kabisa. Link nimekuwekea kwenye description, lakini pia kwenye comments. Twenzetu. Rachel na Collins wakawa wanamshangaa yule mwanamke. Kwani huyu ni nani? Na mbona yuko hapa? Christabel akawauliza kwamba kwa hiyo mmenisahau kweli? Akajitambulisha kwamba mimi ni Christabel na ni mke wa Martins. Kweli leo mmenisahau? Wote walishangaa sana kwa sababu Christabel wanayemfahamu wao sio huyu wanayemwona hapa sasa hivi. Mara ya mwisho kumuona alikuwa anapendeza, anawaka, lakini sasa hivi amechoka vibaya mno. Rachel alikasirika sana. Yaani uko hapa unaenjoy maisha, alafu mke wako amechoka namna hii. Mbona umemchakaza mwanamke wa watu? Sasa Cherry aliyekuwa pembeni akaropoka kwamba sasa hayo yanahusika vipi hapa? Rita alikuwa pembeni yake, alimtia vitasa kama viwili vitatu pale. Akamwambia hapa ni wake za watu na waume za watu ndio wanaongea hapa, wewe hauhusiki. Sandra naye akamwagia juisi ilikuwa pale mezani, yani ilikuwa vurugu vurugu. Collins akauliza kwamba vipi, ni hospitali gani umempeleka mtoto? Christabel akasema kwamba ni hospitali yako. Usisahau nilikwambia kwamba Collins ana hospitali yake. Collins akasema hakuna shida.
Wewe rudi hospitali, mimi napiga simu sasa hivi wakuhudumie kwa kila kitu na wasikutoze hata mia. Wakati Christabel anaondoka, Rita na Sandra walienda wakamchukulia chakula wakampa aondoke nacho, kwa sababu walimuona amedhoofika sana. Inaonekana hajala huyo. Wakamuuliza unaondokaje sasa? Akawaambia labda nitapanda daladala au nitaita boda. Walishangaa sana kwa sababu Martins ana hela vibaya mno, mpaka leo hajakununulia gari. Akawaambia nyie acheni tu, haya maisha bwana. Christabel akaondoka zake, na wakati anatoka akakutana na kigari kimoja kidogo sana kama kipanya. Basi akajitia ndani akaondoka zake. Hawa huku walibaki wameshangaa sana. Collins na Rachel walimwambia mshikaji wao kwamba haya sio maisha, wewe umeoa. Kama ulikuwa umtaki huyo mwanamke ulimuoa wa nini? Si ungeoa hawa viruka njia unaowataka? Lakini Martins yeye anaona bado hajakosea, yeye anaona yuko sawa tu. Upande huu hospitali, Christabel mtoto wake ambaye anaitwa Mabel alihudumiwa vizuri, akamletea na chakula, akahakikisha amekula vizuri tu. Sasa uone venye watu hawana aibu. Martins alivyotoka pale, alimchukua Cherry akampeleka mpaka nyumbani kwake ambako anaishi na familia yake. Cherry akauliza, vipi, mbona umenileta hapa? Martins akamwambia kwamba nimekuleta hapa ili uone kwamba mimi nina maamuzi ya kiume. Naweza nikakuleta kwenye nyumba ambayo naishi na mke wangu na nikafanya chochote. Lakini Cherry akamjia juu, akamwambia kwamba kama hao ndo marafiki ambao umechagua kuwa nao, basi hawakufai wala nini. Kwanza marafiki gani hao? Hawakuongezei chochote. Wewe unaendelea vizuri kuliko wao, na ushauri wao na kuhakikishia utakupoteza. Achana nao. Lakini Martins akasema kwamba hawezi kuwatenga. Hao ni rafiki zake tangu wakiwa watoto wadogo. Cherry akasema sawa, utakavyoamua wewe, lakini kama utataka kufanya na mimi chochote humu ndani, basi lazima univalishe pete kwanza, maana yake amuoe. Bila hivyo ukitaka chochote basi itabidi unifate nyumbani kwangu. Humu ndani siwezi kufanya chochote mpaka unioe. Cherry akasimama akaondoka zake. Mwamba akabaki pale na wazawaza. Sasa kama unahisi maajabu yaliishia hapa, bado hujaona. Ngoja nikuonyeshe. Siku iliyofuata Christabel alitoka hospitali pamoja na mwanae. Martins alikuwa hajaenda hata kuwaona. Cherry alivyoingia tu, swala la kwanza la Martins lilikuwa kwamba unatoka wapi? Kama vile alikuwa hajui kwamba mwanae anaumwa. Kwa adabu sana Christabel akaitikia kwamba tulikuwa hospitali, lakini Martins alikuwa haelewi. Akamwambia nataka kuongea na wewe sasa hivi, njoo hapa. Christabel akasema kwamba inabidi kwanza kamlaze mtoto, alafu baada ya hapo atakuja waongee. Akatoka kaenda kumlaza mtoto. Baada ya hapo akarudi. Martins akaanza kufoka kwamba kwa hiyo ukaja kunidhalilisha mbele ya rafiki zangu ili upate nini? Lakini Christabel akasema kwamba mimi nilikuwa sijali kwamba uko na mwanamke mwingine pale, nilichokuwa najali ni mtoto wangu apate matibabu, na nimekupigia simu nyingi ukawa hupokei. Mimi ningefanyaje sasa? Kiukweli Martins aliongea maneno magumu sana kiasi kwamba mengine siwezi hata kuyaongea hapa. Hiyo yote kwa sababu tu mke wake alimfuata akiwa na rafiki zake. Lakini Christabel akasema kwamba mimi sijali kwamba unanisaliti, ninachojali mimi ni mtoto wangu tu awe sawa basi. Sasa upande huu Collins na Rachel walikuwa wanaongea. Rachel akasema kwamba kilichotokea jana hakifai kabisa. Huyu jamaa anamtesa mke wake. Inabidi tuangalie namna ya kumsaidia yule dada. Hali yake ni mbaya sana. Na ikishindikana itabidi tu urafiki na Martins uishe. Hatuwezi kuwa na urafiki na mtu anayetesa mke wake namna ile. Collins naye alikubaliana na hilo swala. Sasa leo ni usiku. Martins alikuwa tayari amelala kitandani. Mke wake alikuwa anatoka bafuni kuoga. Na siku hiyo alikuwa na hamu sana na mume wake. Hawa ni wanandoa, kwa hiyo lazima wafanye mambo ya wanandoa. Basi akapanda kitandani na taratibu akaanza kumshika mume wake. Lakini Martins alishtuka kama mzimu vile. Akamwambia, wewe unanigusa nini wewe? Hauoni kwamba nimelala? Christabel akamwambia mume wake kwamba ni mwaka na zaidi sasa hujanigusa. Tutaishi hivi paka lini? Lakini Martins akasema kwamba yeye hana hamu wala nini. Hamu zake zote ameshazimalizia huko nje, kwa sababu mke wake ananuka vibaya na hawezi kukaa naye. Ilibidi Christabel ajinuse. Akasema mbona sinuki? Nimetoka kuoga sasa hivi. Lakini Martins akasema kwamba hiyo harufu tayari ilishamuingia kichwani kitambo na hawezi kuitoa. Martins akaendelea na usingizi wake. Christabel alipata uchungu sana. Machozi yakawa yanamtoka pale, hajui atafanya nini. Basi asubuhi ikafika, Martins akaenda zake kazini kama kawaida. Christabel yeye ni mama wa nyumbani, kwa hiyo alikuwepo jikoni anapika. Muda sio mrefu Cherry akaingia humu ndani bila hata kugonga hodi, yaani anaingia kama kwake. Christabel alivyokuja kuangalia akashangaa, huyu binti anataka nini hapa? Akamuuliza, ehe, kilichokuleta? Christabel kwa dharau sana akasema kwamba yuko hapa kwa sababu Martins amemwambia aje nyumbani na amsubirie hapa. Christabel akamwambia kwamba ehe, na wewe ukaja king'ombe ng'ombe tu, Mchepuko akaanza kumpiga biti, akamwambia hii ndoa ilishakushinda, kwa hiyo cha msingi wewe kubaliana na matokeo. Kama vipi, nenda jikoni, nataka unitengenezee juice fresh. Christabel akasema hivyo tu. Aya sawa. Akaenda zake jikoni, akaendelea na shughuli zake. Muda sio mrefu akamimina kimiminika fulani cha moto sana kwenye glass, halafu akashikilia na kitambaa ili asiungue. Upande huu Cherry alikuwa anapanda ngazi kwenda gorofani, lakini kabla hajapanda akamuona Mabel amelala pale sebuleni. Akawaza kwamba haka katoto ndio connection kati ya huyu mwanamke na Martins. Kwa hiyo kwa mfano nikikatanguliza mbele ya haka katoto, si connection imeisha, maana yake Martins atakuwa wa kwangu. Wakati akiwaza hayo, Christabel akaja na ile juice. Cherry akaona ehe, huyu nimemuweza. Lakini akitaka kuipokea, Christabel akamwagia usoni. Ilikuwa ya moto sana. Cherry alipata tabu sana pale, inamuunguza balaa. Muda huo huo, Sandro na Rita wanaingia, wanakuta ile purukushani inaendelea pale, hata hawakuuliza maswali, wakaununua ugomvi pale pale. Walimbeba juu juu Cherry wakaenda wakamtupa nje. Wakati huo Cherry alikuwa anapiga kelele sana. Baada ya kumtoa Cherry nje, walirudi ndani wakamkalisha Christabel chini. Wakamwambia kwamba utaendelea kuteseka namna hii mpaka lini? Mpaka ubaki mifupa ndio uone kwamba unateseka? Christabel akamwambia sasa mnataka nifanye nini? Sandra akamwambia kwamba sisi hatutaki utoke kwenye ndoa yako. Tunachokitaka sisi ni maisha yako yabadilike, uishi maisha mazuri kama wanawake wengine. Haukuwa hivi wewe. Shida ilianza pale ulivyoamua kuacha kazi uwe mama wa nyumbani. Wewe umesoma, lakini upo nyumbani unamtegemea mume wako kwa kila kitu. Ilibidi wakubaliane kutafuta njia ya kumsaidia Christabel. Cha kushangaza zaidi, Martins alivyorudi jioni, alimfokea sana mke wake kwa kila alichomfanyia mchepuko wake. Akasema Cherry akinikataa unahisi nitafanyaje sasa? Jamaa alikuwa haelewi. Christabel akamwambia kwamba haya utajua mwenyewe, lakini nikimuona huyu mwanamke humu ndani atanijua mi nani. Sasa leo Christabel na Rita walikuwa nje wanapiga story. Rita alikuwa anamsisitiza Christabel atafute namna ya kubadilisha maisha yake, lakini Christabel akasema kwamba yeye bado ni wa kizamani, bado anaamini kwenye maneno aliyoambiwa na mama yake na mashangazi zake kwamba mume inabidi umsikilize kwa kila kitu, mume hapingwi. Wakati wakizungumza hapo, kuna gari moja ikaja, alafu kuna jamaa mmoja yuko smart kweli kweli akashuka. Akawafuata pale, alafu akamuuliza Christabel kwamba kama vile nakufahamu hivi, wewe ni Christabel au nimekufananisha? Na hapo ndio Christabel akamkumbuka kwamba huyu anaitwa Kennedy. Walisoma pamoja. Basi wakumbatiana, kosa kubwa. Wakati wamekumbatiana, mume wa Christabel akafika na akawakuta pale. Akamuuliza Christabel kwamba vipi wewe, hujui kwamba wewe ni mke wa mtu alafu unashikwashikwa tu mitaani hapa? Christabel akasema kwamba huyu ni rafiki yake, walisoma naye zamani na wala hakuna chochote. Lakini mwamba alikuwa haelewi. Ilibidi Rita amtoe pale haraka haraka kabla hajaharibu mambo. Upande huu Kennedy akamuuliza Christabel kwamba ilikuwaje ukaolewa na mtu wa ajabu namna hii? Hebu angalia ulivyochoka, huyu sio wewe kabisa. Lakini Christabel akasema kwamba mambo ya ndoa yake hapa hayahusiki, wao waongee mambo mengine tu. Kennedy akasema kwamba inabidi wakutane waongee, lakini Christabel akakataa, akasema yeye ni mke wa mtu. Kennedy akamwambia kwamba mambo ni mawili, aidha akubali wakutane wazungumze, ama Kennedy aje nyumbani kwake na akae mpaka mume wake atakapokuja. Ilibidi Christabel akubali ili Kennedy aondoke. Baada ya kurudi ndani, Martins akaanza kuuliza kwamba mlikuwa mnaongea nini na yule jamaa? Na alivyoona mke wake anachelewa kujibu, Martins alimtia kitasa kizito mke wake, na hapo ndipo Rita alikasirika, akamweka viwili vya haraka haraka. Akamuuliza, una akili wewe? Yaani unampiga rafiki yangu na mimi niko hapa hapa. Wewe ulisikia wapi? Wanaume wenzio wafanyi hivi. Lakini Christabel aliamua kumtetea mke wake. Akamwambia Rita aondoke tu, hawaachi na mambo yao. Rita alivyotoka, Martins akaona kwamba huu ndo muda sasa kumchangamkia mke wake. Akataka kumrushia kitasa, lakini mke akaudaka ule mkono, halafu akamlipizia kimoja cha hatari. Martins alishangaa. Christabel akamwambia kwamba iwe ni mwanzo na mwisho kumuinulia mkono hata siku moja, asiwahi kujaribu. Martins alikuwa anashangaa hii imekuwaje kwani? Usiku Christabel akamwambia mume wake kwamba amefikiria na sasa ameamua kurudi kazini. Aliacha kazi kwa ajili ya ndoa, lakini sasa hivi ameamua kutafuta kazi tena. Martins akakataa, akasema huwezi kutafuta kazi, wewe utakuwa mama wa nyumbani mpaka huyo mtoto awe mtu mzima, na ukijaribu kulazimisha basi ndoa imeishia hapo hapo. Siku iliyofuata Martins alimuita Cherry ofisini kwake, akamwambia kwamba mke wake analazimisha kwamba anataka kurudi kazini. Cherry akamwambia sasa huyo mke wako anataka kukupanda kichwani, na ukimruhusu afanye hivyo basi atazidi kukupanda kichwani mpaka itafikia wakati wewe kuchepuka inabidi ujifiche.
Na hiyo yote ni kwa sababu hata marafiki zako wenyewe wanamsupport. Shauri yako. Martins akasema kwamba haiwezekani, yule mwanamke hana pa kwenda. Kwanza kwa jinsi alivyo, hakuna mwanaume yoyote mwenye akili timamu ambaye anaweza kumtaka. Cherry akamwambia, shauri yako, kuna wanaume wanakula kila kitu. Sasa upande huu Kennedy alikuwa zake mtaani na harakati zake. Kumbe Martins naye alikuwa anapita mtaa huo huo anaenda nyumbani. Alivyomuona akapaki gari pembeni na haraka sana akamfuata. Akamuweka ngumi moja ya kichogo. Lakini Kennedy naye sio mchache, akarudisha mashambulizi vile vile. Martins akamwambia Kennedy kwamba akae mbali na mke wake, la sivyo huu mji utamshinda. Cherry naye alikuwepo, ilibidi amkokote Martins waingie kwenye gari waondoke. Sasa wakiwa kwenye gari wanaondoka, Cherry akaanza kupiga kelele kwamba wewe una shida gani? Unasema mke wako humtaki, alafu bado unaenda kugombana kwa ajili yake. Hapo maana yake mimi ni nani? Utakuja kunioa kweli wewe? Makelele yalikuwa mengi sana. Sasa kama mwanaume mwingine yoyote, hata siku moja hawapendi kelele. Jamaa alipaki gari pembeni, akashuka, akaja akafungua mlango na akamtupa Cherry pembeni, alafu akaendelea na safari yake. Cherry alishangaa sana, kwani huyu ana shida gani? Utafikiri ajue alichokifanya vile. Huku nyumbani Christabel alikuwa na mawazo sana. Muda sio mrefu Martins anaingia. Alivyomuona mke wake akataka aende malizia hasira kwake, lakini alivyomgusa tu Christabel akageuka na bonge la bisu, akamwambia jaribu uone, yaani ukinigusa hapa umeisha. Martins akaona huku ni kubaya, ilibidi tu aondoke amwache mke wake pale. Sasa usiku wa leo Martins na mke wake wakiwa wamelala, Christabel alisikia simu yake inaita. Ikabidi anyanyuke taratibu, akachukua simu yake na akaenda kuipokelea sebleni. Alikuwa ni Kennedy na alikuwa amempigia saa 6 usiku kumwambia happy birthday. Ilikuwa ni birthday ya Christabel. Christabel alifurahi sana kwa sababu hapo alipo hakumbuki ni lini mtu amewahi kumwambia happy birthday. Kennedy akamwambia basi huu uwe mwanzo wa maisha mapya kabisa, utoke huko uliko uanze kuishi kama mtu wa kawaida. Siku iliyofuata mtu wa delivery alikuja na maua pamoja na keki mpaka nyumbani kwa Martins. Alipokea ni Martins mwenyewe. Kulikuwa na kadi pale. Alivyoangalia kumbe vimetoka kwa Kennedy. Mwamba alikasirika balaa, akatupa kila kitu chini, akaanza kuikanyaga kanyaga, utafikiri yenyewe ndio imemkosea. Hasira zote alimalizia kwenye keki. Mke wake alivyokuja, Martins akasema kwamba hakuna mtu anaruhusiwa kukupa wewe zawadi isipokuwa mimi peke yake. Basi baada ya hapo Martins akaondoka akaenda zake kazini. Akiwa kazini, Rachel akaja. Akamuuliza, vipi, nimekuona unaendesha gari vibaya sana, kwani kuna shida gani? Martins akasema kwamba leo ni birthday ya mke wake, alafu kuna boya mmoja amemtumia zawadi mke wake nyumbani. Rachel yeye hakusikia masuala ya zawadi, alichokisikia yeye leo ni birthday ya Christabel. Akasema hapa lazima tusherekee. Hapa nampigia simu Collins na Rachel na Rita, wote tunakutana nyumbani kwako kupiga party. Mwaka huu hautukwepi. Jamaa akaondoka zake. Huku nyumbani Christabel alisikia mlango unagongwa. Alivyofungua kumbe ni Kennedy. Kennedy akasema kwamba amekuja kumchukua ampeleke out na hata aseme nini hakubali. Lakini Christabel akasema kwamba yeye ni mke wa mtu. Kennedy akamwambia kwamba mimi nakupeleka out kama rafiki yangu tu, sio date wala nini, na ukikataa nakaa hapa hapa mpaka mume wako atoke kazini. Christabel ilibidi akubali tu kishingo upande. Walivyotoka pale, Kennedy akamwambia inabidi arudishe muonekano wake wa zamani. Haya sio maisha kabisa. Inabidi arudishe muonekano ambao ulimfanya Martins akamuoa. Sasa upande huu Martins akiwa kazini, mke wake akamtumia picha. Martins alivyoziangalia akashangaa, kwani hizi ni picha za zamani au vipi? Maana yake mke wake alikuwa amewaka hatari. Mwamba alivyowaza akashindwa kabisa kuvumilia. Ilibidi atoke haraka aende moja kwa moja paka nyumbani kwake. Alivyofika alimtafuta mke wake nyumba nzima, lakini Christabel hakuwepo. Jioni ilivyofika rafiki zake wakaja, wamebeba mizinga ya champagne kwa ajili ya kusherekea birthday ya Christabel. Lakini akawaambia huyo mwenye birthday mwenyewe hata hayupo, nimefika hapa mapema, hakuwepo. Kwani hamjaangalia status zake? Wote wakasema hawajaangalia. Basi muda huo kila mtu akatoa simu yake ili aangalie status za Christabel, lakini kila mmoja akashangaa, mbona huu muonekano ni tofauti? Sasa wakiwa pale wanajiuliza Christabel ameenda wapi? Mlango unafunguliwa, Christabel anaingia, lakini muonekano aliokuja nao leo ni kama ameogeshwa na maziwa vile. Christabel amewaka, amependeza, yani kama sio yeye vile. Sasa wote wakiendelea kumshangaa Christabel, Kennedy naye anaingia. Basi Martin hasira zikawaka, akamwambia aliyekukaribisha wewe hapa nani? Kennedy akasema wewe haunihusu, anayenihusu ni Christabel, ndio nimemfuata hapa. Basi Martins alikasirika, akataka kumvaa pale, lakini rafiki zake wakamshika, wakamtoa nje haraka kabla mambo hayajawa mabaya. Walivyotoka nje, Martins akaanza kuwalaumu rafiki zake kwamba wao sio marafiki wazuri, yaani wanaruhusu mambo mwingine anakuja nyumbani kwake kihivi hivi tu. Lakini rafiki zake wakamwambia haya yote umeyataka wewe, ulimfanya mwanamke wako aonekane kama amechanganyikiwa vile, wakati ni mwanamke mzuri tu.
Haya, yamekukuta. Sasa wakiwa wanaongea, Cherry naye akafika. Martins akashangaa, huyu nani kamuita hapa? Cherry akasema kwamba alikuwa anampigia simu na simu haipokelewi, kwa hiyo ikabidi tu aje kumfuata nyumbani kwake. Martins alikuwa na hasira sana, ilibidi amtafutie fimbo haraka haraka. Alimtoa mbio kama amfahamu vile. Walivyorudi ndani, mwamba akaanza kufoka kwamba yani unaleta mwanaume wako mpaka nyumbani kwangu. Lakini Christabel akasema kwamba unahisi kama ungekuwa unanijali huyu angenipeleka out saa ngapi? Au kama ningetaka kuwa na huyu unahisi ungeweza kunizuia? Martins kwa dharau sana akasema kwamba wewe hauwezi kwenda popote, yani maisha yako hayawezi kufika popote bila mimi. Kusikia hivyo, Christabel naye akakasirika, akasema kuanzia leo mimi na wewe basi. Akamchukua Kennedy pamoja na mtoto wake na wakaamua kuondoka. Martins hakuamini kama kweli mke wake anataka kumwacha, lakini rafiki zake wakamwambia ulichokitaka umekipata, mke ndo amekuacha hivyo. Haraka sana Martins akatoka kawafuata kule nje, akamwambia Christabel kwamba kama umeamua kuondoka basi ondoka wewe mwenyewe, binti yangu niachie hapa hapa. Christabel hakutaka kubishana naye, akaingia kwenye gari kimya kimya na akaondoka na Kennedy. Upande huu Mabel alibaki anamlilia sana mama yake, hajazoea kukaa na huyu baba yake, ilikuwa ni huzuni sana. Na hapo ndio Martins akaanza kuona kwamba kweli yeye ndo amekosea. Baada ya mke wake kuondoka, Martins alikuwa analia kila siku, anasema hawezi kuishi bila mke wake. Lakini rafiki zake wakamwambia kwamba uliyataka mwenyewe, tulikuonya lakini haukutaka kusikia. Sasa baada ya wiki moja, rafiki zake waliamua kuandaa kikao ambacho watamkutanisha Martins pamoja na mke wake ili kujaribu kusuluhisha haya mambo. Christabel alivyokuja hakuja peke yake, alikuja na Kennedy. Martins akasema kwamba huyu anatafuta nini hapa? Lakini Christabel akasema kwamba kama unataka akae hapa basi lazima Kennedy naye abaki. Basi Martins ibidi aombe msamaha. Akasema ni kweli amekosea, ana changamoto zake nyingi sana, lakini yuko tayari kubadilika. Christabel akasema kwamba kumsamehe mume wake inawezekana, lakini lazima afuate masharti. Sharti la kwanza, lazima aende kwa mwanasaikolojia ili kapate msaada. Sharti la pili ni lazima Christabel arudi kazini kufanya kazi. La tatu, inabidi aachane na michepuko yote, abaki na mke wake peke yake. Rita naye akaongezea kwamba iwe ni mwanzo na mwisho kumpiga mke wako. Martins alikuwa amenyooka kweli kweli, leo wala hakupinga, alikubaliana na kila kitu. Sasa kiufupi, Christabel mwenyewe anampenda sana mume wake, kwa hiyo ilibidi tu amtoe Kennedy pale, akamwambia nisamehe sana, inabidi tu nibaki na ndoa yangu. Kennedy akasema sawa, lakini bro, ukijaribu kumfanyia mambo ya ajabu tena huyu mwanamke nitamwijia vizuri tu na huna cha kunifanya. Basi Kennedy akaondoka zake. Alivyotoka tu, Rachel na Collins wakamfuata. Cha kushangaza ni kwamba walivyofika nje wakaanza kuongea kama washikaji sana. Wakamwambia aisee, yani hapo umeicheza vizuri hatari. Sasa kumbe Kennedy na washikaji zake Martins wanafahamiana. Na hiyo ni baada ya Rita kuja kuambia kwamba wanaweza kumtumia Kennedy kumfanya Martins aone wivu kwa mke wake ili akae kwenye ndoa yake atulie. Kwa hiyo walimuita Kennedy wakamwelezea mchongo wote, na hii plani wameishughulikia wote watano ili mradi tu ndoa ya Martins ikae sawa. Kwa hiyo Kennedy alikuwa amemaliza kazi yake na hakuwa na uhusiano wowote na Christabel. Huku ndani hawa wapendanao walisameheana na life ikaendelea kama kawaida. Sasa hapa ndo movie inaishia. Lakini sio kwamba movie imeisha kabisa. Hii ni part 1 tu ya movie moja kali sana inaitwa You Come First. Na ukihisi kwamba harakati za hii familia zimeishia hapa, basi hutaamini kinachofuata kwenye part 2. Kesho tunaendelea na part 2 kama kawaida. Kwenye comments niambie, ungekuwa wewe ndo Christabel, ungeweza kuvumilia? Usiache kulike na kusubscribe, lakini pia link ya group letu la WhatsApp ipo kwenye description, lakini pia kwenye comments. Jiunge hapo bure kabisa ili movie kali kama hizi zikufikie kwa wakati. Mimi ni Sam Rusasa na hii ni The Scenes.